Kuna kipindi nilipotea hapa mjini nikiwa mkuu wa mkoa na nikaanza kutafutwa. Wangapi wanakumbuka? Na wengine mlinitafuta kwa nguvu kubwa, yuko wapi? Ukweli nilikuwa naumwa na nililishwa sumu. Yasingekuwa maombi ya Watanzania na Mungu kumuinua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kusimamia matibabu yangu, nilitakiwa nife mwaka jana. Napokuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwaambia nahitaji maombi mengine katika nafasi yangu, sina nafasi ya kuyaeleza, lakini wako watu walitamani kuondoa uhai wangu katika nyakati tofauti tofauti. Kuna kipindi nilipotea hapa mjini nikiwa mkuu wa mkoa na nikaanza kutafutwa. Wangapi wanakumbuka? Na wengine mlinitafuta kwa nguvu kubwa, yuko wapi? Ukweli nilikuwa naumwa na nililishwa sumu. Yasingekuwa maombi ya Watanzania na Mungu kumuinua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kusimamia matibabu yangu, nilitakiwa nife mwaka jana. Napokuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwaambia nahitaji maombi mengine katika nafasi yangu, sina nafasi ya kuyaeleza, lakini wako watu walitamani kuondoa uhai wangu katika nyakati tofauti tofauti. Kuna kipindi nilipotea hapa mjini nikiwa mkuu wa mkoa na nikaanza kutafutwa. Wangapi wanakumbuka? Na wengine mlinitafuta kwa nguvu kubwa, yuko wapi? Ukweli nilikuwa naumwa na nililishwa sumu. Yasingekuwa maombi ya Watanzania na Mungu kumuinua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kusimamia matibabu yangu, nilitakiwa nife mwaka jana. Napokuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwaambia nahitaji maombi mengine katika nafasi yangu, sina nafasi ya kuyaeleza, lakini wako watu walitamani kuondoa uhai wangu katika nyakati tofauti tofauti.